Kabla hatujakwenda kwenye break ya Mapinduzi na AFCON, ni ratiba za michezo ya Simba na Yanga. Yaani ukiitazama ile ratiba yetu Ya, ni vile viporo ambavyo tulikuwa tumejielekeza kwamba wamalize vile viporo.
ni vile viporo.
Hapana, hapana, hakuna nguvu ya Simba wala hakuna nguvu ya KMC, ni nguvu ya kanuni tu. Ya, mimi ni muumini wa kanuni. Tunakwenda kwenye mapumziko hayo ya kupisha kombe hilo la Mapinduzi Cup, lakini pia tunakwenda kwenye mapumziko ya kupisha hizo fainali za AFCON.
Karibu sana kwenye Value of Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania mpaka nje ya mipaka Tanzania, zile ambazo zina maslahi makubwa sana kwa maana ya mpira wetu wa Tanzania. Kikubwa zaidi leo niko katika ofisi kwa maana bodi ya ligi. Kikubwa ni kufahamu mambo mengi sana ambayo pengine wadau wamekuwa wakijiuliza moja mbili tatu, na hapa niko na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ambaye anaenda kutupitisha baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo tutataka kuyafahamu kuhusiana na mambo ambayo yanahusu bodi ya ligi. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa maana ya EFM ambao ndio wametuwezesha kufika hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawasawa. Na mwisho siku tupo naye hapa kuweza kuzungumza naye juu ya mambo mengi sana. Ligi iko katika hatua iliyochangamka zaidi, kila timu inajitafuta, nani wa kwanza, nani wa pili. Mashindano yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Karibu sana ndani ya Value of Sports, lakini ukisubscribe na kulike na comment ni jambo zuri sana kupitia channel zetu kwa maana ya Value of Sports, lakini kupitia channel ya EFM pia pale unakuwa umefanya jambo la maana sana, unakuwa unapata taarifa zako mapema kabisa zile ambazo zina maana sana. Tuzungumze kuhusiana na mambo mengi sana, lakini niko na CEO wa bodi ya ligi kama ambavyo nimesema. Ligi inaendelea.
Yeah.
Wadau wanataka kufahamu kwa sababu we kama CEO na mambo mengi ya kuweza kuambia wadau juu ya ligi jinsi inavyoendelea mpaka hapa ilipofikia. Kwa sababu unapoanza ligi kidogo unakuwa na picha yako. Ipo kwenye picha ambayo ulitarajia ligi ianze mpaka ilipofikia.
Yeah. Nashukuru, yeah, so far so good. Yale yote ambayo tulijipangia naona yanakwenda vizuri. Tumekuwa na msimu ambao tumeuanza kwa changamoto nyingi za ratiba. Ni msimu ambao tuna mashindano mengi, ni msimu ambao kiukweli hata kuanza kwake ulikuwa unatusumbua. Tunaanza lini? Tunaanza katikati ya Agasti, tunaanza mwanzoni Septemba, tunaanza mwishoni Septemba. Lakini mwisho wa siku kwa kauli moja tukakutana na vilabu. Kama unavyojua bodi ya ligi kuu ni chombo cha vilabu. Kwa hiyo kwa kauli moja tukakubaliana kwamba kwa jinsi ratiba ilivyo tunatakiwa tuanze msimu katikati ya mwezi wa Agasti, na ndio maana unaweza ukaona tulianza na ufunguzi wa ngao ya jamii kule Tanga, shindano dogo ambalo lilishirikisha timu nne, and then baada ya kumaliza tukarudi kufungua msimu wetu 2023 2024. Kama nilivyotangulia kusema, tumeanza msimu tukiwa na changamoto ya ufinyu wa ratiba. Mashindano ni mengi tofauti na msimu uliopita ama misimu mingine. Unaweza ukaona tulikuwa na mechi za awali zile za ufunguzi, mechi za awali za Champions League na CAF Confederation Cup kwa timu zetu tatu kwa maana ya Yanga, Azam na Singida. Simba bahati nzuri yeye alienda kuanza katika hatua inayofuata, lakini tulikuwa na ratiba za chani, lakini bahati mbaya zilikuwepo kwenye kalenda, lakini hazikuweza kutumika kwa sababu mpaka muda tuliokuwa tunaendelea na ratiba wenzetu wa CAF walikuwa hawajapata host team. Kwa hiyo unaweza ukaona automatically zikawa hizo ratiba za mashindano ya chani zikawa zimekufa natural death. Lakini pia tulikuwa na AFL kama unavyojua, kwa mwaka wa kwanza tulikuwa na hilo shindano la AFL na bahati nzuri ufunguzi wake ulikuwa umefanyika katika uwanja wa Taifa na timu pekee ambayo iliwakilisha nchi ilikuwa ni Simba. Na kwa maelekezo ya CAF walitutaka kwamba Simba mechi zao zote za ligi tuweze kuziondoa katika kipindi hicho cha kombe hilo la AFL. Lakini pia tulikuwa na FIFA qualifier, I mean tulikuwa na World Cup qualifier, sisi sote ni mashuhuda.
Ndio.
World Cup qualifier ya 2026 ambayo itakuwa inafanyika Marekani na Mexico.
Ambao mechi tumecheza na Benini kule Morocco and then tukaja kucheza na Morocco hapa karibuni. Kwa hiyo ni msimu ambao umekuwa na mashindano mengi ambayo yameingilia ratiba yetu, na ndio maana unaweza ukaona mpaka leo tunavyozungumza tunakwenda kucheza raundi ya 15 tukiwa kwenye Desemba. Lakini sote ni mashuhuda, Januari tuna AFCON fainali zile zinafanyika Ivory Coast. Kwa hiyo unaweza ukaona tumebakisha kama takribani wiki 3, kama sio wiki 2. Shindano linaanza tarehe 13. Kwa hiyo unaweza ukaona timu za taifa zimeanza maandalizi. Unaweza ukaona timu za taifa zishaanza kutaja wachezaji wao. Unaweza ukaona Tanzania tumeita wachezaji 53, 25 wa ndani, 28 wa nje. Yote ni kuelekea kwenye maandalizi hayo ya AFCON. Na ukitazama ratiba yetu inaonyesha kabisa kwamba pale wakati wa shindano hilo ligi yetu itasimama. Lakini pamoja na mashindano yote hayo bado ukitazama ratiba yetu, ukitazama michezo yetu imeweza kuendana na mpango mkakati ambao tuliutengeneza, ambao tuliutangaza pale Agasti. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ligi imeonyesha ushindani wa hali ya juu ukilinganisha na msimu uliopita, ukilinganisha na msimu uliotangulia. Mpaka sasa hivi hakuna timu ambayo haijafungwa. Nafikiri kama nitakuwa sijakosea, timu zote zimefungwa. Na unaweza ukaona mpaka sasa hivi timu yoyote inaweza ikawa bingwa, hata huyu wa mwisho ambaye anaonekana kwenye msimamo. Unaweza ukaona wadhamini wameendelea kutimiza yale yote ambayo tulikubaliana, yale yote ambayo wanapaswa kuyatimiza. Kitu ambacho kwa niaba ya bodi na shirikisho la mpira wa miguu sina budi kuwapongeza, sina budi kuwashukuru, kwa sababu wao wanafanya maisha ya vilabu, maisha ya bodi, maisha ya shirikisho at least yanakuwa kidogo mepesi kwa sababu ya kuweza kukava hizo gharama za uendeshaji. Tunakwenda kwenye raundi ya 15, lakini tuna Mapinduzi Cup pia. Sisi sote ni mashuhuda kuanzia Januari 1 mpaka Januari 13. Kwa hiyo automatically tunakwenda kwenye mapumziko hayo ya kupisha kombe hilo la Mapinduzi Cup, lakini pia tunakwenda kwenye mapumziko ya kupisha hizo fainali za AFCON 2023 ambazo zinafanyika Ivory Coast kule mwezi ujao Januari 13.
Maswali ambayo wadau huwa wanajiuliza kuhusiana na AFCON. Ni sawa kwa upande wa Yanga, wachezaji ambao wameitwa ni zaidi ya wachezaji 7 ambao wameitwa, Wa 8.
Wachezaji wa 8, yeah.
Upande wa Simba zaidi ya wachezaji 6 kama ni zaidi hapo. Lakini pia Azam ni zaidi ya wachezaji 4. Ukiachana wachezaji wa ndani, lakini wale ambao wameita timu zingine za mataifa mengine.
Sahihi.
Kwa mahesabu ya kawaida nadhani kwa kanuni inakataa kwamba ligi haiwezi tena kuendelea hizo timu.
kwa timu ambazo zina wachezaji zaidi ya watatu kwenye timu ya taifa.
Sasa kwa upande wa timu ambazo hazina wachezaji kabisa, pengine hazijaitwa mchezaji hata mmoja kwenye timu ya taifa, hapo tuko katika mlolongo gani? Tutasimama au wao wataendelea kucheza kuwasubiria hao ambao watakuwa wanatengeza viporo?
Kimsingi ratiba tulizobaki nazo kabla hatujakwenda kwenye break ya Mapinduzi na AFCON ni ratiba za michezo ya Simba na Yanga. Yaani ukiitazama ile ratiba yetu
ni vile viporo.
Ni vile viporo ambavyo tulikuwa tumejielekeza kwamba wamalize vile viporo and then tunakwenda kwenye mapumziko ya Mapinduzi na mapumziko hayo ya finali hizo za AFCON ambazo zinafanyika Ivory Coast ambazo zinaanza Januari 13. Lakini kwa sababu sasa za kikanuni kama ambavyo umeizungumza kwamba Simba ina wachezaji zaidi ya 6, Yanga ina wachezaji zaidi ya 7, Azam ina wachezaji zaidi ya 4. Kwa hiyo automatically kanuni inasemaje? Kanuni iko wazi kabisa, inasema kwamba itakapotokea national team ina mechi na klabu ina wachezaji zaidi ya watatu, tafsiri yake mechi za hiyo klabu zitaahirishwa. Tunakwenda kwenye kumalizia michezo hiyo ya viporo kama ambao umeizungumza. Tarehe 23 Yanga wanacheza na Tabora, tarehe 23 KMC wanacheza na Simba, lakini tulikuwa na michezo ya tarehe 26 Simba na Mashujaa, Mashujaa na Simba, lakini tulikuwa na mchezo wa tarehe 26 Yanga na Kagera, lakini tulikuwa na mchezo wa tarehe 29 kwa maana Yanga na Mashujaa, Simba na Tabora United.
Tabora United.
Kwa mazingatio ya kanuni, na kwa mazingatio ya kanuni tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba hiyo michezo imekuwa postpone automatically kwa sababu hakuna namna ambavyo Simba na Yanga wanaweza wakaendelea na michezo yao hali ya kuwa na wachezaji zaidi ya watatu kwenye timu ya taifa. Hilo la kwanza. Lakini la pili,
Manake hiyo michezo ya mwishoni
ya tarehe 26 na tarehe 29 automatically tumeiondoa kwenye ratiba kwa sababu hizo za mazingatio ya kanuni hiyo inayosema kwamba klabu ikiwa na wachezaji zaidi ya watatu ambao wameitwa kwenye timu ya taifa, tafsiri yake ni kwamba mechi zake zitaahirishwa.
29
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa taarifa ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania Bara watakuwa na mchezo na timu ya taifa ya Zanzibar tarehe 27 ya katika uwanja wa Amani kama mchezo wa ufunguzi wa uwanja wa Amani. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi amefanya kazi kubwa. Unaweza ukaona amefanya kazi kubwa ya kukarabati uwanja wa Amani. Kwa hiyo katika kuonyesha thamani, katika kuonyesha mchango wa Dr. Hussein Mwinyi katika mpira wa miguu, katika michezo kwa ujumla, kwa hiyo imeonekana kuwepo na mchezo pale wa kirafiki baina ya timu ya taifa Tanzania Bara na timu ya Zanzibar ambao mchezo umepangwa kuchezwa tarehe 27. Kwa unaweza ukaona tuna ratiba ya ligi tarehe 26, kuna ratiba ya ligi ya tarehe 29, na sio rahisi kwamba wakati huku Simba na Yanga zinacheza alafu huku timu ya taifa ina mchezo pale Zanzibar, timu zetu za taifa zina mchezo pale Zanzibar. Kwa hiyo kwa heshima ya Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa mazingatio ya kanuni pia tumeona hii michezo ya tarehe 26 na tarehe 29 tuweze kuiondoa, na ndio ilikuwa michezo ya mwisho kuelekea katika mapumziko ya Mapinduzi Cup na AFCON. Kwa hiyo hatuna sababu yote ya kuendelea na michezo. Kwa hiyo bodi kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu na kwa kushirikiana na vilabu tulikuwa nao, tumewaita, tumezungumza nao, kwa wote tumekubaliana kwa kauli moja kuiondoa hiyo michezo. Tutaipangia siku nyingine ili kuweza kutoa heshima na kutambua mchango wa Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kitu kikubwa alichokifanya, kwa mchango mkubwa ambao anautoa katika kusaidia michezo iweze kupiga hatua.
Wakati unazungumza hayo, pengine hicho ndicho ambacho kimepelekea sasa ule mchezo wa KMC ambao KMC walileta maombi bodi ya ligi kwa ajili ya kucheza mchezo huko katika uwanja wa Songea.
Songea. Maji Maji Songea.
Pengine mliona mrongo unaweza kuwa mrefu sana, Simba waende kule, KMC waende kule, na mkaurudisha sasa mchezo hapa Azam Complex.
Hapana, lakini ni swali la msingi kwa sababu litakuwa na faida kubwa kwa wasikilizaji na watazamaji pia. Ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship, First League zinaongozwa na kanuni.
Ndio.
Na tumekuwa na maboresho ya kanuni kila msimu. Tunapoenda kwenye msimu mpya, kabla ya msimu tunakuwa na maboresho ya kanuni, tunakutana na vilabu, tunakutana na wadau, tunaazimia, tunaenda kwenye kamati ya utendaji, zikishapitishwa ndio zinakuwa kanuni ambazo zinatumika kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa ligi katika msimu husika. Nafikiri kuanzia msimu uliopita tulikuwa na kanuni inayosema kwamba klabu yoyote timu yoyote inaweza ikachagua kucheza michezo yake miwili ya ligi ya nyumbani katika viwanja ambavyo havina michezo ya ligi kuu.
angalau Ndio.
Yeah. Ukienda kwenye hiyo kanuni iko very clear kabisa, ipo wazi kabisa, inajieleza. Kwa hiyo wenzetu wa KMC wakaamua mchezo wao na Simba huu wa tarehe 23 waweze kwenda kucheza katika uwanja wa Majimaji Songea.
Ndio.
Kwa hiyo walivyotuletea barua tukaipokea, tukawajibu kwa mazingira, kwa status ya uwanja wa Songea kwa sasa hivi haukidhi matakwa, haukidhi mazingatio ya kanuni ya kuweza kuchezewa michezo ya ligi kuu ya NBC. Ili uweze Kukidhi matakwa ya kikanuni na sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja, basi mnapaswa kufanya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wakapokea barua wakasema okay, tunaenda kufanya hayo ambayo umetuelekeza. Tutakapokuwa tayari tutawaandikia barua kamati ya leseni iweze kwenda iweze kukagua uwanja, na itakapojiridhisha basi tuweze kuutumia kwa ajili ya huo mchezo wetu ambao tumechagua kucheza huko katika uwanja wa Majimaji. Kwa hiyo waliendelea na maboresho. Baada ya kujiridhisha kwamba wako sahihi, wako sawa, wakawaandikia barua, wakatuandikia sisi barua, sisi tukaifahamisha kamati, kamati bila ajizi wakaenda kukagua. Walivyoenda kukagua, bahati mbaya kwenye ukaguzi wao wakaona uwanja bado haujaboreshwa katika mazingatio ya kanuni kama inavyosema. Kwa hiyo wakasema uwanja bado hauko sawa, lakini bado kuna chansi ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakauboresha ukawa sawa ili waweze kuendelea kama ambavyo walivyotarajia kucheza huo mchezo wao. Bahati mbaya muda sio rafiki, kama nilivyosema, mwisho wa siku ni kanuni.
Ndiyo.
Ya kanuni ndio zinaamua kwamba hili swala linatatuliwa vipi, hili swala tunaliendeaje. Kwa hiyo wakati napokea taarifa ya mkaguzi kwamba uwanja wa Songea haujawa sawa kuweza kuchezewa michezo ya ligi kuu ya NBC kwa sababu 1, 2, 3, na nimewaelekeza wafanye 1, 2, 3, muda hausubiri, si ndio?
Mdogo.
Ya muda ukawa mdogo, na kanuni iko wazi inasema kwamba uwanja ukishakaguliwa na ukionekana uko sawa kuweza kutumika kwa ajili ya michezo ya ligi, tafsiri yake unatakiwa usubiri siku 7 kuelekea kwenye mchezo husika.
Usiku.
Kwa unaweza ukaona kwamba tangu taarifa ile imetoka na siku 7 hizo zikawa hazipatikani. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake unaurudisha mchezo pale ulipokuwa. Ya, pale ulipokuwa ni wapi? Pale ulipokuwa ni uwanja wa nyumbani wa KMC ambao ni Dar es Salaam.
KMC Ndiyo.
Kwa hiyo ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo yote yamefanyika for good, yote yamefanyika kwa mujibu wa mazingatio ya kanuni. Hakuna swala la kwamba labda kulikuwa na hila ama namna gani. Yote yamefanyika kwa sababu kwa taarifa ya mkaguzi ambaye ndio mwenye dhamana, ndio ambaye anatutaarifu sisi bodi ya ligi kuu kwamba uwanja umekosa sifa ya kuchezewa hiyo michezo ya ligi kuu na mchezo huo ambao specifically huo mchezo wa KMC na Simba. Kwa hiyo sisi hatukuwa na namna yote zaidi ya kuwaambia KMC kwamba taarifa ya mkaguzi imeonyesha kwamba uwanja uko tayari, kwa hiyo mechi inarudi katika kiwanja chako cha nyumbani.
Tulisikia kuna malalamiko kidogo kuhusiana na hilo swala. Wanasema kwamba wakaguzi walikuwa wamechelewa kwenda kukagua. Barua ambayo pia walitakiwa kupewa KMC juu ya marejeo ya barua aliyoiandika haikuwafikia kwa muda. Kama nitakuwa niko sahihi kwa siku ambayo imetajwa kwa malalamiko hayo, ilikuwa ni Jumanne ya tarehe 19. Wakapata hiyo barua ya marejeo wakati muda umeshapita, ambapo pengine kanuni utuambie. Kanuni inasemaje zaidi pale unapoandikiwa barua, natakiwa ajibiwe kwa muda gani timu husika inapoomba uwanja? Pengine KMC wangeamua pengine kutafuta uwanja mwingine labda CCM Kirumba Mwanza kwa muda huo ambao wangejibiwa mapema, lakini kuchelewa kwake na kanuni inasemaje?
Sasa kanuni nafikiri ilikuwa inawatupa kwa sababu kanuni inasema siku 21. Yaani siku 21, wewe siku 21 unatakiwa uwe umetuambia kwamba katika hivyo viwanja vyako viwili umechagua uwanja gani wa kucheza mechi yako hiyo ya nyumbani ambayo unaihamisha. Na unaweza ukaona kwa nini siku 21.
Kwa unaweza weka option ya viwanja viwili, labda CCM Kirumba na Majimaji.
Siku 21 Hapana, kiwanja kimoja.
Kimoja tu.
Ya, unatakiwa utuambie, yani ndani ya siku 21, siku zisizopungua 21, unatakiwa utuambie kwamba katika kutumia hiyo kanuni ya kucheza michezo yako miwili ya away utatumia uwanja gani.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wao walituambia watatumia uwanja wa Majimaji Songea. Kwa hiyo unaposema tena uende kwenye uwanja mwingine, maanake unahitaji tena siku
21.
21. Sijui unanielewa?
Sawa, lakini hoja ni kwamba pia hata majibu yale ya kamati yenyewe toka wameandika barua wamekuja kujua tarehe 19.
Hapana, sio kweli. Mimi ndio nilojibu hiyo barua.
Ndio.
Siku ambayo nilipokea taarifa ya kamati ndio siku ambayo niliwajibu KMC. Tena nakumbuka nikiwa nipo Iringa. Nikiwa nipo Iringa wakati tuko kwenye maandalizi ya mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu, ya ndio siku ambayo mimi niliijibu hiyo barua. Siku ya mkutano mkuu tumefanya tarehe 16. Ya tarehe 16, na mechi tarehe 23, na barua ya mkaguzi inasema uwanja hauna sifa ya kuchezewa mechi ya ligi kuu kwa jinsi ambavyo wao walivyokagua. Manake nini? Yaani zimebaki siku 7, si ndio?
Kwa hiyo
Yaani siku ambayo unapokea barua zimebaki siku 7 tayari, na bado wanatakiwa wafanye marekebisho ya uwanja.
Au barua ilichelewa kukufikia. Maana yake kama kanuni ambavyo unaisema siku 23, siku 21, maana yake ni wiki tatu.
21. Angalau siku 21, ni wiki tatu.
Maana yake ni wiki tatu nyuma. Ina maana KMC hawakuandika katika muda huo, walikuwa wamechelewa.
Hapana, hapana, hawakuchelewa KMC.
Maana yake hiyo taarifa ilisikika kaka mwezi mmoja nyuma.
KMC wameandika barua zaidi ya siku zisizopungua 30. Yaani walikuwa ndani ya wakati kabisa.
Ndio.
Na mimi nilivyoipata ile barua yao, ni mimi pia ndio niliyejibu. Nikamwambia tumepokea barua yenu, lakini kwa taarifa tulizokuwa nazo kutoka kwa wenzetu wa kamati ya leseni, uwanja wa Majimaji Songea hauna sifa za kuchezewa michezo ya ligi kuu ya NBC.
Ambao ulijibu tarehe 16.
Hapana. Hayo ni mawasiliano ya mwanzo kabisa.
Okay.
Niliwajibu wao nikawakopi Simba, kwa sababu Simba lazima wajue kwamba kuna timu hapa imehamisha mchezo kupeleka barua yao ile ya kwanza ya kuomba kuchezea Songea.
Inaomba sifa.
Niliwajibu KMC nikawakopi Simba ili wawe aware kwamba kuna timu hapa imeomba mchezo wenu kupeleka Songea. Kwa hiyo niliwajibu KMC kwa kuwaambia kwamba nimepokea barua yenu, sina kipingamizi, isipokuwa kwa taarifa ya kamati ya leseni uwanja wa Majimaji Songea unakosa sifa za kuchezewa michezo ya ligi kuu. Ili uweze kuwa na sifa unatakiwa ufanyiwe 1, 2, 3, 4, 5. Niliwaandikia.
Ndio.
Yeah, wakapokea wakasema wako tayari kufanya hayo maboresho, hayo marekebisho. Kwa hiyo kipindi ambacho wamefanya marekebisho, wao wakijiridhisha kwamba wamefanya marekebisho, wakatuandikia barua kwamba wako tayari sasa kukaguliwa. Tukawafahamisha wenzetu wa kamati ya leseni, na kwa kweli wala hawakupoteza muda. Yeah, wakasafiri mpaka Songea. Wakaenda wakakagua walichokutana nacho, wakasema kwamba uwanja bado haujaboreshwa katika kiwango kile ambacho kinachotakiwa kuwa. Wakanifahamisha mimi nikawafahamisha KMC. Zimebaki siku 6 kama sio 7. Wanatakiwa ili uwanja uweze kutumika, wanapaswa wafanye maboresho. Kwa unaweza ukaona ndani ya siku 6 na 7 mpaka wafanye maboresho, automatically usipate tena zile siku 7 kwamba uwanja ukishapitishwa usubiri siku 7.
7.
Ndipo hapo maamuzi yalipofanyika kwamba kwa mujibu wa kanuni, tafsiri yake ni kwamba mechi tena katika uwanja wa Majimaji Songea haiwezi kuchezwa kwa sababu siku zitakuwa zimepitiliza. Kwa hiyo tuliwafahamisha KMC, tukawafahamisha Simba, na ndio sababu ya mechi kurudi Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Ufafanuzi mzuri sana kwa watu ambao pengine angekuwa na mkanganyiko, kwa sababu wengi walikuwa wanasema kwamba ulikuwa na nguvu ya Simba, alikuwa hawataki kwenda kucheza kule, ndio maana kulikuwa na
Hapana, hakuna nguvu ya Simba wala hakuna nguvu ya KMC, ni nguvu ya kanuni tu. Yeah. Mimi ni muumini wa kanuni.
Ndio.
Yeah, mimi ni muumini wa kanuni. Kwa hiyo kitu kilichofanya mechi isichezwe pale Songea ni kanuni, kutokana na taarifa ya mkaguzi kwamba uwanja hauna sifa za kuchezewa hizo mechi za ligi kuu.